Kipindi ambacho Israel wanapigana na Waamori kwa ajili ya Wagibeon, kwa sababu Wagibeon walikuwa wameungana na Waisrael, kuna matukio matatu ambayo yalitokea. Tukio la kwanza ni kwamba mawe ya barafu yalitoka mbinguni yakadondoka chini yakawapiga Waamori wengi sana. Tukio la pili ni kwamba Mungu aliwaruhusu Israel wakawapiga Waamori vibaya mno. Lakini tukio la tatu, jua lilisimama. Lakini tukirudi nyuma kidogo, kipindi ambacho wana wa Israel wanapigana na Wayeliko, Mungu aliwaambia wazunguke tu ule ukuta, alafu wakishazunguka ukuta, ukuta ukivunjika, wataingia watapigana nao na wataoteka mji. Ni kitu gani ninachotaka kusema? Ukiangalia hizi vita mbili, hakuna matukio yaliyojirudia hapa. Kila tukio lilienda namna yake ambayo Mungu alitaka. Nataka kusema nini? Unapokuwa unapigana vita, iwe ya rohoni au iwe ya mwilini, penda vizuri kwanza kwenda kumuuliza Mungu ni njia gani utakazozitumia, sio kutumia zile zile njia ulizokuwa nazo. Vipi kama Israel wangejaribu kutumia njia waliotumia Yeriko, Waamori wangewapiga, tena wangewapiga haswa. Lakini Israel walipoona vita imekaribia ya Waamori, walichokifanya ni kurudi mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, hiki tunafanyaje? Mungu akaanza kufanya, kwanza akaingilia kati, akasema hata msipate tabu, mawe ya barafu hayo hapo, piga piga. Aliposema mawe ya barafu hayo, akamwambia Yoshua, akasema Mungu, jua litasimama, tunapigana vita mpaka inaisha. Jua likasimama, wakapigana vita mpaka ikaisha. Mungu akawapa Israeli ushindi. Kwa hiyo Mkristo yoyote jiangalie sana, usitumie jana yako kufanya mambo ya leo ukiwa uko na Mungu. Tumia leo yako kufanya mambo ya leo ukiwa na Mungu wako. Kwa kufanya hivyo, kwako itakuwa rahisi kumsikia Mungu na utajikuta haumzoei Mungu. Utajikuta kila vita unashinda, kwa sababu kwenye kila vita kuna sauti ya Mungu, sio kuna ujuzi wa Mungu. Kuna sauti ya Mungu katika kila vita. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, akuhifadhi na kukutetea. Ninakuombea Mungu akufungue masikio yako, akupe na macho ya rohoni, uweze kushinda vita zote ambazo zinakuja kwa kusikia sauti yake na sio kwa kutumia ujuzi aliyokupa jana kwa ajili ya mambo yako.